Yesu ndiye amekuja hapa ameleta Injili. Leo ni siku gani? Jana ilikuwa siku gani? Alitangaza Jumapili iliyopita kwamba ni operation kali. Alisema kusema, nimetunga mimi maneno hayo. Jana tumekamata mwizi hapa. Na nimeomba japo samahani, nimeogopa kufika kuomba ridhaa hii. Lakini kuna mchungaji ni binti chenyeji, mimi ni shemeji yangu. Nimemuomba akaniambia kwamba subiri hatua ya mwisho tutawasiliana. Na mzee wangu Mwerini nilikuwa nishamuomba fursa hii, akaniambia watawasiliana wewe. Na mimi nimechunguza walikuwa hawajawasiliana wewe. Jana ndani ya wiki moja ilikuwa imebaki siku moja tumekamata mwizi hapa. Ni muujiza ambao mchungaji wetu huyo ambaye namtamka kama Yesu. Huyu mbuzi aliibiwa Kibira, pakafanyika mawasiliano ya kuuziana, lakini niseme ni Mungu, mimi nipigiwa simu wakasema kuna mtandao upo, nimefuatilia mbuzi kwa mzee Leonardi wanakuja kupeana hela, nikafika huyo mbuzi akaja huku. Mimi binafsi nijitambua kwamba ni Mungu tayari wa mchungaji Frolian Mgorogoro. Siwezi kuelezea mengi kwa sasa, sio mahakamani. Ninakushukuru, maombi yako na maombi yenu yaendelee. Mtuhumiwa amekamatwa na amekiri. Tunafika polisi baada ya mimi kuwa na wasiwasi, wakataka nimkabidhi mtu hii auawe hapa. Na mimi nikawa na wasiwasi. Nimkabidhi polisi, niko polisi naanza maelezo ya kwanza, napigwa simu kwamba kuna vurugu hapa. Walioleta vurugu hawajui tatizo lilipoanzia na mwizi alipokamatiwa. Unaona Mungu huyu, Mungu ni mkubwa. Lakini yote ya yote polisi nao wanasema fuatia ile tukio. Kwa hiyo maombi hayo yazidi kutusaidia na uzidi kuendelea. Uzuri mchungaji sijaongea naye pembeni. Huyu mchungaji kikao cha TAKUKURU alihudhuria, kweli uongo? Alihudhuria mchungaji kikao cha TAKUKURU alihudhuria. Washaniomba kwamba tufanye mawasiliano, alifika alihudhuria TAKUKURU. Tukio la jana ni Mwenyezi Mungu na maombi ya mchungaji wetu ambaye namsema saa hizi ni Mungu na ni Yesu. Ndani ya wiki moja alitamka lilitendeka. Tumeshakamata mhalifu, wanataka wao mtu tumeshia kwenye vyombo vya dola vingine, wanaleta madhara mengine. Nasikia kuna shetani mmoja huko anasema kwamba mimi Yesu mfahamu. Yesu ni huyu huyu, hautampata mwingine, ni huyu huyu. Wewe ndio unayesema, wewe ndiye shetani. Nimeshasikia. Mimi naomba maombi haya yaendelee, tushirikiane, simamia amani hapa iendelee. Na atakayechanganya mwingine atakamatwa. Amesema na wiki 4. Na juzi alisema ana wiki 4. Wiki ya kwanza tukio lipo. Anayehofia apige simu wilayani, kituo chochote cha polisi. Apige simu. Mchungaji Frolian, mimi nakushukuru. Na naomba uende, nazidi kupambana, ulale macho, zidi kupambana. Kwa sababu mashetani watazidi kushindwa na watashindwa. Nashukuru. Sina mengine ningeongea zaidi.
Na mimi nikuahidi mwenyekiti, nitawatandika kanyabazonga wachawi. Na amani ya Bwana.
Taarifa nyingine, mbuzi mwingine tumemkamata leo hii, wakati mimi niko tumeshamkamata na ameshawakilishwa. Embuzi ibitondo twaje kwasiri na yone. Ndiyo kwasiri nyigoro hata leo hii wakati mna kulikuwa na matangazo tu ya kawaida na rekodi. Wameniondoa, nimeshafika na nimeshakisha na mambo mengine yameshaendelea. Na tina ntabasuba kubaretu mu bagomba bakasomba kajitira n'umuntu mu mikono. Sawa? Tuzidi kumuombea huyu. Ubati na higwa nanye nimpigwa. Nyeri serikali bari mubampiga. Lakini ogu bari muna nakeme abari muna keme na wakuzidi kumuhiga. Tusabirane. Bamwite mutumuzike. Nanye banyite muzike lakini turatanga n'umukanya kenzindi. Huo ndio ukweli. Nakushukuru mchungaji. Mungu akubariki.
Kiongozi wa ibada hii.
Amen.
Yesu, simama wewe kama wewe, uhutubie wewe kama wewe. Asante Yesu kwa sababu tayari unaenda kusema kupitia kinywa cha mtumishi wako, unaenda kusema kufungua roho zetu. Maana Mungu wa uzima, neno lako linasema ya kwamba wewe ni upanga, tena wewe ni moto. Basi Yesu, fungua, fungua kila mmoja mmoja aliyeko mahali hapa kupitia kinywa cha mtumishi wako. Heshima na utukufu narudisha chini yako Yesu Kristo Bwana wetu, naomba naamini. Amen. Karibu baba.
Haya, makofi yako mazuri tafadhali. Inua mikono yako, punga kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwambie jirani yako Yesu yu hai katika viwanja hii. Mwambie Mungu ndiye muumba mbingu na nchi. Mwambie kila mmoja anastahili kumwinua na kumpa heshima yake. Ni mara nyingine nasimama mara hapa tena kwa ajili ya kusema na Watanzania wote na wasio Watanzania wote, nasimama hapa kusema nao. Namshukuru Mungu kwa afya njema nilionayo, lakini pia namshukuru Mungu tulitoka hapa Jumapili. Niliahidi ya kwamba nitarudi tena katika mazingira haya. Basi namshukuru Mungu kwa nafasi tena, amenijalia nimerudi tena. Niliahidi nitakuwa hapa wiki iliyopita, niliahidi kwamba na leo nitakuwa hapa, na leo naahidi tena Jumapili naye kuja nitakuwa hapa tena. Naahidi tena Jumapili naye kuja tena nitakuwa hapa tena. Nitakanyaga hapa wiki 4. Makofi kwa Bwana. Hayo ndiyo magano yangu na Mungu wa Israeli. Wiki iliyopita nilihubiri habari moja, ilikuwa ina ujumbe ulikuwa unasema usitumie muda mwingi kujadili yasiyofaa au kufikiria yasiyofaa. Haleluya! Nilihubiri habari hiyo kwamba usitumie muda mwingi kufikiria yasiyofaa. Nilisema tumia muda mwingi sana kufikiria yanayofaa, lakini pia nikasema na nukuru kidogo hapo, nikasema ya kwamba fikiria kutumia muda mwingi parapanda ikilia nitaendaje mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka niwaambie jambo moja. Nataka niongee jambo moja ambalo nimekuja nalo mara hapa. Naomba watu wa Mungu tuwe makini kwenye barabara hii. Naomba ulinzi wa kutosha uwepo, watu wasikatishe katishe, amani itokee. Haleluya. Ujumbe niliyokuja nao nilete nisilete? Nilete nisilete? Haleluya. Basi nimekuja na ujumbe mmoja unasema kufanya marekebisho. Kufanya nini? Kufanya marekebisho. Kuna vitu vinaitwa radio. Kuna wakati mwingine radio unaweza ukapiga lakini ikaungua. Lakini ikiungua inahitaji marekebisho. Unaipeleka kwa fundi anafanya marekebisho. Sasa leo hii wanadamu na sisi tunahitaji marekebisho. Lazima turekebishe yako mambo tunastahili kuyarekebisha. Biblia inasema ya kwamba haleluya, haleluya, punga mikono yako kwa Yesu. Nitasoma kitabu kimoja cha Yona, ile sura ya 3. Msomaji mzuri asogee hapa, kuanzia ule mstari wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba hivi, palikuwepo na mji mmoja ulikuwa unaitwa Ninawi. Lakini ule mji lakini ule mji wa Ninawi ulikuwa na matatizo. Sema matatizo. Kama Mgorogoro ilivyo na matatizo. Kama Chamanyanda ilivyo na matatizo. Kama Mkaramata ilivyo na matatizo. Kama Kakonje ilivyo na matatizo. Naongea Mgorogoro kwa sababu Mungu ndiko ameweka moyo wangu, na hapa ndiyo makazi yangu. Ndio maana naiombea baraka kila itwapo leo. Lakini tufanye marekebisho kwa jina la Yesu. Tufanye marekebisho kwa jina la Yesu. Na kuja na ujumbe unasema kufanya marekebisho. Hatujaelewana, tutaelewana baadaye. Yaani hapa niko natafuta uwepo wa watu wanielewe kisawasawa. Haleluya. Naomba msomaji mzuri wa Biblia sogea hapa. Vipi? Leta bebo.
Fungua Biblia, fungua Biblia tuhubiri. Tumekuja kuhubiri hapa. Fanya marekebisho. Mwambie jirani yako leo lazima tufanye marekebisho. Nubukira kiri kirogo kiyawe baje kigambiro kire kitukora marekebisho. Mbara bari wo mushuma umugambiro tikire kitukora marekebisho. Haleluya. Haya, tunakwenda kuhubiri. Biblia inasemaje? Fungua Biblia, kitabu cha Yona ile sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Nasoma kitabu cha Yona
Soma Biblia
sura ya 3 mstari wa kwanza.
sura ya 3 mstari wa kwanza.
Neno la Bwana linasema, neno la Bwana likamjia Yona
Neno la Bwana linasema, neno la Bwana limjia Yona mara ya pili, ilikuwa likisema,
kusema, ondoka uende Ninawi,
ondoka uende Ninawi, katika ule mji mkubwa,
mji ule mkubwa, ukahubiri habari nitakayokuamuru.
ukahubiri habari itakayokuamuru. Nisikilize. Sante Yesu kwa ujumbe wako. Watu wengi wanaona injili wanaona ni kitu cha kawaida. Watu wanapoona injili wanakaa katika mshangao, lakini injili iliamriwa na Mungu mwenyewe. Mungu akamwambia Yona, na kutuma uende Ninawi katika ule mji mkubwa, ukaende ukahubiri injili, ukaseme nitakayokuamuru leo. Sasa nataka niwaambie jioni ya leo, nimekanyaga hapa si kwa uwezo wa mwanadamu yoyote hapa. Nimekanyaga hapa kwa uwezo wa Mungu aliye hai. Mungu ameniagiza nikanyage Mgorogoro hii, ya kwamba tufanye marekebisho, ya kwamba tufanye marekebisho. Biblia inasema ya kwamba katika mji wa Ninawi ulifanya maasi makubwa, ulifanya maovu makubwa, ulienda kinyume na taratibu za Bwana, lakini Mungu akasema, ninawapenda wanadamu, ninawapenda wanaume wote, ninawapenda wamama wote, sitaweza kuangamiza, maana ninawapenda mno. Ngoja niwatumie ujumbe, ukibadilika nitawasamehe. Hebu soma Biblia inasema. Ukisoma kwa uzembe mimi nashuka upako. Nisome. Unajua hatutaki tuhubiri maneno yetu, tunataka tuhubiri ujumbe ili wasije wakajua tumevitoa kwetu. Ndio. Choke iwono sasa nino sasa bwana. Ngoja somere nandi Yona. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili na kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukahubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi. Akaenda Ninawi. Mstari wa 3. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi. Sikiliza, kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, mkubwa, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza habari ya kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Nimefikia mstari wa 6, utaendelea ule mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya
Kwenu wayekazamu iwe karogi chonkaneja kukwata.
Haleluya! Biblia inasema ya kwamba ule mji wa Ninawi ukafanya maovu, lakini Mungu akasema ya kwamba ninakutuma Yona, nenda ukawaambie habari hii kwamba wafanye marekebisho. Maandiko yanasema ya kwamba waliposikia ile habari, watu wa Ninawi wakabadilika, wakavua suti zao, wakavaa magunia yao, wakaanza kugaragara, wakaanza kutubu. Biblia inasema ya kwamba habari Ikamfikia mfalme, yani maana yake ya rais, yani maana yake naibu wake, yani maana yake wabunge wote, yani maana yake walimu wote, yani maana yake matajiri wote, yani maana yake masikini wote. Habari ikamfikia mfalme. Ile habari ilipomfikia mfalme, Biblia inasema ya kwamba mfalme akasema, nitamheshimu Bwana na mimi naipokea hii habari, lazima nigaragare. Biblia inasema akavaa magunia tena, akajiviringisha tena katika majivu, akaanza kulia, akasema, e Bwana, naomba unisamee, naomba unisamee, nimekosea, naomba unisamee. Ni nani wa kusema nisamee? Ni nani wa kusema naomba rehema? Kila mmoja anajihesabia haki, anasema mimi ni mtakatifu, chonkori mshuma, ati mimi ni mtakatifu, chonkori mrogo, lakini ni mtakatifu, kahaba mkubwa, jambazi mkubwa, nakamba ni mtakatifu, inauchopa inorugambo. Nataka nikwambie, hii ni saa ya kufua suti zako, hii ni saa ya kuvaa magunia, hii ni saa ya kutubu dhambi. Maandiko yanasema, maandiko yanasema, maandiko yanasema wakosaji wakatubu. Hello! Mtu anakuwa na kagari kake, anasema nimemaliza. Nataka nikwambie hujamaliza. Garagara matopeni utubu. Biblia inasema hivi, nyakati za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari. Nyakati za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari. Watu watalia na kusaga meno. Ninataka nikwambie Mtanzania, niko saa inakuja, unakataa leo, lakini utatamani kutubu. Muda wako hautakuwepo, utatamani kugaragara, muda wako hautakuwepo. Hii ndiyo saa ya kutubu, hii ndiyo saa ya kuacha maasi. Haleluya! Wiki iliyopita niliwaambia ya kwamba wako wanawaza mabaya, wanawaza kuiba mbuzi. Ijweri tumwara mubwine taratwira yano yabazimu tunaibachibira mamukwatire twabire tubiria. Sini uthibitisho huo. Haleluya, haleluya. Mbweni genda ngameta barogi bona babanze kuryangangana nembwa sibari. Piga Yesu makofi makubwa. Hii ndio injili ya uhai kwa ajili yako. Hii ndio injili ya wokovu kwa ajili yako. Hata mbingu inahubiri, malaika wanahubiri. Unahubiriwa unakataa. Unasikia injili unaona ni cha kawaida. Iko saa utalia na kusaga meno. Hakuna malaya wako atakaye kusaidia. Hakuna kaba yako atakaye kusaidia. Hakuna wizi wako utakaye kusaidia. Na n'uburogo bwawe tibukuja kusaidia. Nakataro kawe tigakuja kusaidia. Waba nogendera akataro, waba nogendera akaungo, ekiroka kiragopa, nibaja kutera biboko byenyo, nibaja kuchanganya kisawasawa. Watakuchanganya. Unaweza ukajiuliza haka katoto kwa sababu gani kanasema wasiwasi, kiburi changu ni Yesu Kristo, kiburi changu ni Yesu Kristo. Nami nataka nikwambie, yuko Yesu amejaa kwa wingi, amenijalia uwezo na upako. Hakuna jambazi mchawi kuinua mapapa, hakuna jambazi mchawi kuinua mapapa hapa. Tunaambizana ukweli. Nimesema wiki nne hizi tutaambizana ukweli. Nota urekera itima kota kwenda kurekera nofa. Nota urekera burogo kota ikurekera nofa. Pigia Yesu makofi. Sema amina kubwa. Sasa Biblia inasema hii habari ilianzia katika mji mmoja. Mji mmoja, kuna mji fulani Mungu aliuchoma, mnauelewa? Ni mji gani? Sodoma. Sodoma ilifanya mabaya, Mungu akaiteketeza yote. Walipotoka Sodoma akageukia mji mwingine wa Ninawi, na mji wa Ninawi ulikuwa na matatizo. Sema matatizo, sema matatizo. Mji wa Ninawi Mungu akahurumia, akasema kabla sijauangamiza kwanza. Ona injili hiyo inatamba, ona injili hiyo. Ayayayaya.
Balinzire kiritobera bakabanza kutuntare bamaisore mwe kire kiri nkukwata kire kikora irata kutunta ninkukwata kandi nojaye. Sema amina kubwa. Reka abantu twafa, abantu twafa. Haleluya. Mwe Mugorogoro bachine kubi kumutakubimanya. Ndiyo Mungu angakuletea bareji. Mugorogoro babine kubi. Yani kumutabire makini ni babarya. Bariyomba igabiciro kikuru na mwaka mpya. Mbwenu turokoke tubatere tubaziringe. Kyonka mbagambireki mbwenu murogo yinu bupendo. N'ibinyobwa mwabone tokubisigamu. N'umucere tokugusigamu. Kyonka maisoro kugamusokire. Tine worarya ikiro kikuru eki nikugambira mazima. Hakuna mtu utakayemla hapa. Piga Yesu makofi. Sasa nataka nikwambie, hacha matatizo yako, hacha matatizo yako, igeukia injili ya uzima. Yesu maana anakuhitaji. Achia biashara za watu, achilia maisha ya watu, achilia watoto wa watu, achilia elimu za watu, achilia ajira za watu. Haleluya. Achilia. Haleluya, haleluya. Namalizia sasa. Maandiko yanasema ile Ninawi ilipogaragara, ile Ninawi ilipotubu, Mungu anasema ya kwamba akasema, Ninawi niliwafikiria mabaya, lakini leo nawafikiria mema, lakini leo nawafikiria mazuri. Watu wa Mgorogoro, tukifikiria mema, tukafikiria kutubu, Mungu atatusamehe, Mungu atatusamehe, Mungu atatuhurumia, Mungu atakuwa pamoja nasi.
Mimi nahubiri hapa, siangalii mtu anaongea nini, ila ninachokwambia saa inakuja, saa inakuja utalia. Nakwambia kuokoka leo unakataa, nitakuona saa 10, hata kama si hapa mlimani, nitakusikia kwingine. Lazima ukate shauri kwa jina la Yesu. Na inataka niwaambie wachawi, mmecheza vibaya, mmechezea mahali pengine, mtakuja kukamatwa na mikono ya watu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Sema amina kubwa. Na nataka niongee, hakuna neno naweza nikalidondosha lisitimie. Lazima lina wakati wake mpaka litatimia. Hata kama sio kesho, kesho kutwa litatimia. Hata kama litatimia sitakuwepo, lakini watakao kuwepo watasema Pastor Frolian aliongea. Kwa maana nakwambia injili hii, uamue kuacha kila mabaya unayoyatenda, ukamrudie Bwana Mwokozi wa maisha yako, ukamrudie Bwana Mwokozi wa maisha yako. Uache michezo, uache mitani, orekera rugambo bwananka rugarokokire nyawe ni musaga. Acha hiyo, okoka wewe ukamfuate Yesu akawe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Sema amina wa mama, sema amina wa baba. Wachawi wapigwe asipigwe? Na wazinzi je? Wote je? Wapigwe pasipigwe? Mungu akubariki. Jikusanye hivi hapa, jikusanye watakatifu, jikusanye. Nataka kuomba na wewe. Watu wa Mungu wa Ninawi waligaragara, wakaacha madhambi yao na Mungu akawasamehe. Sasa leo nataka niwaambie, Mungu wa mbinguni asimame juu ya watoto wake na aonekane tena upya. Sasa nataka nikwambie, usiwe na aibu. Rudi kwa Baba yetu wa mbinguni, rudi kwa Yesu wako, na Yesu atakusaidia, na Yesu atakuwa na wewe. Sasa nataka nikuombe, na inataka niombe mji huu, wanalete baraka. Haya yote niliyoyatamka mnayajua, mnayaelewa. Omuntu narazimika mpaka akuchore nubwo winaka pikipiki bakatware kyonka iwe bojo. Haleluya. Omuntu alina kaduka mpaka narazimika omuntu akuchore, polisi ije kukwa iwe polisi erakwatira epipi kyonka omuntu nakuchora polisi mpaka bakukwatira n'epipi. Tubunobu Mukama Yesu asiimwe. Sasa nataka nikwambie, niko hapa wiki 4, nitakwambia kitakachotokea. Hizi wiki 4 kuna kitu Mungu atatenda. Kama mchawi hatakufa, atavunjika kwa pikipiki. Kama hatavunjika kwa pikipiki, mwanzi kujazi kumara. Nisikuligemwa. Maana kuanzia sasa, juzi nilisema ninaachia wachawi waanze kuwashughulikia. Mbona kanyaka narekura nembo zili ya bye bye bye, inakukamata inakula na utaijua mpaka unyoke kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako, nataka niombe na. Nataka niombe na ulioko hapa. Nataka nikuombe. Umekuja na shida yako, lazima ishie hapo kwa jina la Yesu. Aliyekuroga leo hata kuroga, lazima uchawi uondolewe kwa jina la Yesu Kristo. Aliyekutegea ajali itampata yeye, itamgeukia yeye kwa jina la Yesu Kristo. Nataka niombe nawe. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, niko hapa, ninaomba neema yako Mfalme, ninaomba msaada wako Bwana, ninaomba kusaidiwa jioni ya leo, ninaomba kuponya jioni ya leo, ninaomba msaada wako Bwana, nifunike mkono wako, nifunike baraka zako, nifunike Bwana Yesu, nitunze, unilinde Bwana, nilinde na wachawi wanaonifuatilia, nilinde na mizimu inayonifuatilia. Bwana Yesu, naomba unisaidie, naomba uniokoe, naomba uniokoe. Sema Bwana Yesu, kuna watu wananijia usiku, wananilisha nyama za watu. Naomba Yesu zife, naomba Yesu ziharibike. Bwana Yesu, naomba unisaidie. Hii ni saa ya Mungu wetu kutembea. Hii ni saa ya Mungu wetu kutembea. Ingia rohoni Bwana akuhudumie. Ingia rohoni Bwana akuhudumie. Ingia rohoni Bwana akuhudumie. Ingia rohoni Bwana akuhudumie. Inaachia upako kwa ajili yako. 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 Ya rabashaka baba. Inaachilia upako juu yako hapo popote ulipo. Bwana akuhudumie sasa. Bwana akuhudumie sasa. Bwana akuhudumie sasa. Bwana akuhudumie sasa. Inakataa roho za mapepo, inakataa roho za kurogwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inainua watu wako leo, inainua watoto wako leo, inawabariki upako, inawabariki uwezo, inambariki mtumishi wako. Baba Mtakatifu, hebu zidi kutembea, hebu zidi kuonekana, hebu zidi kutamalaki. Bwana wa majeshi, roho za mapepo, roho za uchawi ziachilie maisha yako. Inasema kwa neno la Bwana, inasema kwa neno la Bwana, Yesu aponye maisha yako. Rabashakarababa, kemea roho wa Bwana, kemea watoto wako, waponye watoto wako, waponye watoto wako. Yes. Unajua, kama unaoteshwa ndoto mbaya, sogea. Kama unaoteshwa ndoto mbaya, sogea. Sogea mbele hapa. Unaoteshwa ndoto mbaya, unaoteshwa ulimwengu, ndoto zako ni mbaya, ndoto zako ni za vita. Nataka nikuombee, sogea. Mungu kuna jambo nataka lifanye juu ya maisha yako, maana kupitia ndoto hizo kuna kitu ambacho shetani anaweza kufanya juu ya maisha yako. Jutia ndoto hiyo uliyoiota, sijui ilikuwa ni ndoto gani hiyo ambayo umeoteshwa. Yamkini kuna watu wanataka wakuroge kupitia ndoto. Mama, nakuombea kwa jina la Yesu Kristo, hizo ndoto mbaya nazifuta kwako, nazifuta kwako. Inatangaza, natangaza, inatangaza, natangaza, nafuta ndoto hizo, nafuta ndoto chafu, nafuta ndoto za uchawi, nafuta ndoto za mateso, nafuta ndoto za kutoinuliwa. Nakataa kwa jina la Yesu. Nasema pokea mema. Ikarebo sheketeke. Inatangaza uzima, inatangaza uhai. Nafuta ndoto kwako. Hiyo ndoto naifuta, hiyo ndoto naifuta, hiyo ndoto naifuta, hiyo ndoto naifuta, hiyo ndoto naifuta. Ndoto za mapepo, ndoto za mapepo, haya sikuachia, haya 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 haya. Wahudumu mko wapi? Mko wapi? Saidia, msaidia, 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 msaidia. Katika jina la Yesu inafuta ndoto mbaya, nafuta ndoto za mapepo, inatangaza uhai tena, inatoka, toka, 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 toka. Wachawi walio ndani ya maisha yako ninawaapisha kwa jina la Yesu. Anza kutangaza fire, anza kutangaza moto, anza kutangaza moto wa utumishi wa Bwana katika jina la Yesu. Hiyo ndoto uliyooteshwa inaiamuru itoke kwako, wachawi watoke kwako, mizimu itoke kwako. Ondoka, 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 ondoka ndoto mbaya. Sogea hapa binti hapa, nikuombee jambo jema. Inua mikono yako juu, ninakuombea kuanzia sasa. Aliyeroga maisha yako, aliye ndani ya maisha yako, ninamwangaisha sasa, ninamwangaisha sasa, ninamwangaisha sasa, ninamwangaisha sasa. Inatega rada ya moto, inatega rada ya
Kuanzia sasa roho za mapepo ziachilie maisha yako, ziachilie maisha. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Uchawi uliokabidhiwa katika mikononi mwako ninauchoma kwa jina la Yesu, nauchoma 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 kwa jina la Yesu. Roho za mapepo, roho za uchawi, roho za ushirikina, ziachie maisha yako, ziachie maisha yako. Piga kelele ondoke, piga kelele ondoke, piga kelele ondoke, piga kelele uondoke, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele ondoke, piga kelele, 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 piga kelele.
Kwa jina la Yesu.
Achia maisha yake, achia maisha yake. Uchawi uliokabidhiwa katika mikononi mwako, ninauchoma kwa jina la Yesu, nauchoma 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 kwa jina la Yesu. Roho za mapepo, roho za uchawi, roho za ushirikina, ziachie maisha yako, ziachie maisha yako. Piga kelele ondoke, piga kelele ondoke, piga kelele ondoke, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, ondoke, ondoka, piga kelele, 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 moto.
Kwa jina la Yesu. Moto.
Mwachie.
Pigwa moto.
Nafuta ndoto hizo kwa jina la Yesu. Sogea mbele mama, nafuta kwa jina la Yesu. Nakuombea kuanzia leo, aliyeleta ndoto mbaya juu ya maisha yako, hiyo ndoto naifuta. Nafuta ndoto hiyo, nafuta ndoto za uchawi ambazo zimetabiriwa juu yako, nazifuta kwa jina la Yesu. Vikosi vya wachawi navifuta juu ya maisha yako, vikosi vya mizimu navifuta juu ya maisha yako. Na kutangazia sasa Bwana kuiponya maisha yako katika jina la Yesu. Pokea baraka za Baba, pokea baraka za Mungu. Aliyeleta ndoto mbaya dhidi ya maisha yako, nakata ndoto zote, nakata mawasiliano kati yako na adui yako, kati yako na wachawi wako, nakata kwa jina la Yesu. Pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka katika jina la Yesu. Neema ya Kristo itembee juu ya maisha yako, neema ya Bwana itembee juu ya maisha yako. Bwana afute ndoto zako, Bwana afute ndoto chafu, Bwana afute ndoto chafu leo ulizotegea wewe, ulizotegea wewe, ulizotegea wewe, kwa jina la Yesu. Pokea baraka, pokea neema, pokea uzima. Sema Bwana Yesu, nifutie ndoto zote, nifutie ndoto zote, nifutie matendo aliyesimama juu yangu kinyume na maisha yangu, nakataa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, aliyetuma ndoto zake zikamrudie tena, aliyetuma uchawi wake ukamrudie tena kwa jina la Yesu. Sema Yesu, naita nyota yangu, nyota ya kumiliki, nyota ya mafanikio kwa jina la Yesu. Aliyeniroga ninamrudishia uchawi wake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pigia Yesu makofi makubwa. Amen. Bariki binti. Bwana akubariki. Bwana akutie nguvu. Amen. Nimkaribishe kiongozi wa ibada, lakini kabla sijakukaribisha, nichukue nafasi hii kushukuru uongozi wa serikali, mwenyekiti wa kijiji, Mungu akubariki sana. Tunashukuru kwa kuwa pamoja na sisi na kwa kutuunga mkono. Bwana akubariki. Niseme kwamba labda kama utakuwa labda na tangazo la kiserikali, karibu, ninakukaribisha kiongozi. Tunakuheshimu sana kama rais wa kiongozi. Amen.
Asante.